Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwa faida ya mtazamaji wa CPT TMCS TV, labda ungeweza kujitambulisha na namna ushiriki wako ulivyofika hapa kwenye semina hii ya CPT.
Asante. Naitwa Gideon Richard Rindi Mandara. Nimefika hapa kutokana na kukaribishwa na baadhi ya wataalam wa CPT. Niko kwenye jumuiya ya Bahai, Bahai Faith. Lakini nimehusika sana kwenye masuala ya ushirikiano wa dini mbalimbali. Nilikuwa kati ya waanzilishi wa ule mfumo wa dini mbalimbali kushirikiana, nikishirikiana na baadhi ya watu wa CPT. Kwa hivyo nimefika kutokana na hiyo ushirikiano huo.
Asante sana. Na kwenye mada kuu ambayo leo tulikuwa tunaijadili ni uchumi shirikishi, uchumi unaojali kuanzia chini kwenda juu, na ulipata nafasi ya kuchangia na kutoa mawazo yako, lakini kwa faida ya mtazamaji ambao pengine anapata muda wa kutazama kwa undani zaidi, tunaweza tukagusia hapo nyuma viongozi wetu wa kitaifa, ukiangalia hapa Tanzania, Afrika Kusini, India, walikuwa wana misemo kwamba walikuwa wanasema lead by example, be the change. Unaonaje ambako hivyo vitu vilikuwa vinasaidia watu kuanza uchumi wa chini kwenda juu? Unaonaje hiyo hali kwa sasa na viongozi wetu wa sasa ukiweza kulinganisha?
Nadhani nikilinganisha kwanza sera alafu utekelezaji wa sera. Mi kwa uzoefu wangu wa kazi tangu nimeanza kazi hapa Tanzania kwenye mwaka 80 na kuja mbele, naona Tanzania ina sera nzuri sana katika mipango kuanza chini kuja juu. Nilivyoanza kazi ni kipindi ambacho shughuli za vijiji viko mbele na kulikuwa na kila kijiji ina kamati mbalimbali. Kuna serikali ya kijiji na hizo kamati mbalimbali za kijiji. Kwa hivyo mipango kitaifa na sera ilivyoelekeza, mipango inaanza kijijini kupitia hizo kamati za vijiji na kuja juu. Kwa hivyo ilitakiwa kwamba mipango ya juu ya kitaifa inazingatia mipango ambayo imeanza vijijini, na nilibahatika kuhusika tangu kipindi kile kwenye mipango ambayo ilikuwa inafanya hivyo. Tunaanza, tunakutana na serikali ya kijiji, tunaainisha mipango, alafu inakuja juu. Kipindi kile nilikuwa nafanya kazi na shirika la UNICEF, na kwa mfano mkoa wa Iringa niliwahi kushiriki kwenye mpango wa lishe kule Iringa ambao ulizingatia mfumo huo. Tulikuwa tunapima uzito wa watoto na hali ya watoto kutumia zile kadi za clinic. Kwa hivyo kwenye kijiji, ngazi ya kijiji, serikali ya kijiji inaandaa mkutano kwa tunaita Village Health Day. Kwa hivyo tunapata taarifa za msingi za hali ya watoto kwenye kijiji husika. Kwa hivyo tunatambua hali ya watoto. Tulikuwa na mfumo unaitwa kutambua, kuchambua, na kutokana na kutambua na kuchambua ndio tunapanga mpango wa kutekeleza. Kwa hivyo huu mfumo wa kuanza chini kuja sio mgeni. Kutokana na mfumo wa Tanzania ulivyo kisera, ni mfumo mzuri sana kuanza mipango chini kuja juu. Lakini ninavyoona ni kwamba viongozi wengi wanaoingia, ule mfumo wa siasa jinsi ulivyo, unazingatia sera ambayo mara nyingi inaandaliwa juu. Kwa hivyo viongozi wanatarajiwa wao ndio wanajua, ndio wanaoelekeza wananchi chini. Kwa hivyo ule mfumo wenyewe wa sera yenyewe ya kuanza chini na mfumo wa siasa ulivyo, kidogo naona inakinzana. Sababu mara nyingi hata wananchi wenyewe wanategemea, wanasubiri waambiwe au waelekezwe kutoka juu, sio kwamba mipango inaanza chini kuja juu. Kwa hivyo kidogo naona kwa hali ya sasa hivi mara nyingi ni kama imejengwa utamaduni wa kusubiri muongozo na nini kifanyike itoke juu na sio ianze chini kuja juu. Ndiyo.
Asante sana. Nadhani mtazamaji atakuwa amekupata kwa undani juu ya hali ya sasa kulinganisha na zamani ambako umeweza kutolea mifano hai. Na pengine labda kwa kuongezea upana wa hoja yetu, unaionaje nafasi ya kanisa Sababu kanisa inakaa na watu, kanisa wana nafasi ya kukutanika na watu, wana nafasi gani katika kuamsha hii hali ya uchumi kuanzia chini kwenda juu, na mahususi labda pengine kanisa Katoliki?
Okay. Nadhani kwa ujumla jumuiya za dini huwa naona zina fursa kubwa sana katika kutekeleza huu mfumo wa uchumi uanze chini, na sio tu uchumi, mipango ya maendeleo ya jamii ianze chini na hizo hizo jumuiya za dini na kuja juu. Sababu jumuiya za dini nyingi mambo yanaanza kwenye kanisa au msikiti, ile jumuiya ambayo iko chini kwenye jamii ndio mambo yote yanaanza huko, na nyingi of course inaanza kwenye elimu ya kiroho. Dini inaanza na msingi wa elimu ya kiroho, lakini kama tunavyojua huwezi kula roho peke yake na chakula kinahitajika. Kwa hivyo inatakiwa pamoja na kuzingatia elimu ya kiroho, lakini pia elimu ya kimwili nayo ina muhimu wake. Kwa hivyo naona jumuiya za dini kwa ujumla zina msingi mzuri, lakini labda kuna maarifa yale ya elimu ya kimwili inayozingatia elimu hiyo ya kiroho inahitaji ifanyiwe kazi zaidi, lakini kwa kuanzia na hizo jumuiya huko chini. Kwa hivyo, kwa mfano, utaratibu wa serikali wa mipango, kuna utaratibu unaitwa fursa na vikwazo vya maendeleo. Ni mfumo ambao umeshafanyiwa kazi na kuna sera na mwongozo mzuri wa serikali, hasa idara ya maendeleo ya jamii. Sasa mfumo huo huo unaweza ukatumika na jumuiya za dini kuainisha fursa na vikwazo vya maendeleo kuanzia huko chini, ikiwemo haswa masuala ya uchumi. Pia kuna uzoefu mkubwa sasa wa mambo ya vikundi, hivi vikundi vya uchumi ambavyo navyo vimeshawekewa sera na kuna utaratibu mzuri wa kuendeleza vikundi, kuna walimu wamesajiliwa. Kwa hivyo mimi nadhani jumuiya za dini zikitumia mfumo ambao umeshaelekezwa na serikali zina uwezo wa kutekeleza vizuri sana, sababu mifumo yake iko imara chini na ni endelevu. Kuna wataalamu wengi, nadhani kila shirika au kila kanisa, msikiti, kuna wataalamu mle ndani, kuna watu wenye moyo wa kujitolea. Kwa hivyo kuna fursa kubwa sana ya jumuiya za dini kubeba ili jukumu, kuonyesha mfano halisi, sio kusubiri aidha mfadhili au serikali, lakini wenyewe wana kila uwezo wa kuweza kutekeleza huu mfumo wa uchumi unaoanza chini kuja juu. Sasa kwa upande wa kanisa Katoliki, kwa uzoefu niliopata kwa jumuiya mbalimbali za dini, naweza kusema kanisa Katoliki labda ina mfano wa aina yake wa kipekee, sababu ni kanisa yenye watu wengi, ni kanisa yenye uwezo mkubwa. Kwa mfano, kuna kanisa ina benki ya nguvu, Mkombozi Bank, ambayo ni ya kitaifa, na wakiamua kwamba kila parok iwe front office ikishirikiana na Mkombozi Bank, yaani kuna uwezo wa kutengeneza mfumo unaoanza kwenye jamii, yaani benki itoe huduma kwenye ngazi ya jamii kupitia parok. Alafu kuna elimu ya vikundi, kuna taasisi kama CRS, ile nyingine inaitwa, kuna Catholic Relief Service, yule ambaye aliwakilisha hapa Caritas.
Caritas. Yeah.
Taasisi kama hizi zina wataalamu, zina uwezo wa kumobilize funds kwa kulenga akina mama, vijana, wazee, vikundi mbalimbali. Kwa hivyo mimi huwa naona kanisa Katoliki ina nafasi ya aina yake kuweza kutekeleza mipango ianze kwenye hizi jumuiya chini kuja juu. Kila kitu kipo na wataalamu wapo. Nadhani ni uamuzi tu na kutengeneza mpango mkakati wa kufanya hiyo.
Asante sana. Na pengine kwa kumaliza, toka umesema umeanza kufanya kazi miaka ya 80, bila shaka pia utakuwa umepata nafasi ya kutembelea baadhi ya nchi ama umepata case study tu ya kuifuatilia kwa undani juu ya nchi fulani katika dhana nzima ya uchumi shirikishi unaojali watu. Labda unaweza ukatuambia lipi kwa wenzetu kitu labda cha kujifunza zaidi wanachokifanya ambacho sisi hatutaona aibu kuweza kukichukua hata kwa udogo wake na kukitekeleza hapa nchini kwetu.
Labda mfano ninayoweza kutoa Ya mfano nilioona ambao sio tu unaweza ukatumika huku, tumesha jaribu kuitekeleza huku miaka ya nyuma. Niliwahi kutembelea Marekani, mji wa Chicago, na kule kulikuwa na bank enzi hizo ilikuwa inaitwa Shore Bank, na ilikuwa benki ya maendeleo ya jamii, kwa maana kwamba ilikuwa inaibua fursa ambazo ziko kwenye jamii, ambazo watu wanakuwa na utayari kukopa pesa na kurudisha pesa kwa faida kwa benki. Na walivyofanya uchunguzi wao wa kijamii, waliona kuna maeneo matatu ambao watu walikuwa tayari kukopa na kurejesha kwa faida. Moja ni elimu. Watu katika eneo hilo, na walikuwa ni watu kwenye hali ya chini, eneo inaitwa South Side Chicago, ambao ni African Americans wengi, kama vile Harlem ya New York. Kule Chicago inaitwa South Side Chicago. Watu wa rangi, yani asili ya Kiafrika ni wengi. Sasa unakuta wengi wanajua kwamba funguo ya maendeleo ni elimu ya aina mbalimbali, ikiwemo elimu ya ufundi. Kwa hivyo unakuta kwamba watu walikuwa tayari kukopa wajiendeleze, aidha wao wenyewe au watoto wao au ndugu zao. Eneo la pili ni kuweza kuanzisha au kukuza biashara katika ngazi ya jamii. Eneo la tatu ilikuwa aidha kujenga au kupata nyumba au kuboresha nyumba, makazi au majengo ya biashara. Hayo ndio yalikuwa maeneo matatu ya msingi. Na hiyo benki kwa kweli niliona walikuwa na mfumo mzuri ambapo mbali na kutegemea mitaji ambayo inatokana na watu kuweka deposits zao, walikuwa wana mpango wa kutafuta pesa ambazo walikuwa wanaita ni kama mtaji maalum ambayo yule mwenye mtaji walikuwa wanaingia mkataba na benki. Kazi ya benki ilikuwa kusimamia hiyo mitaji, na wengi waliokuwa wanatoa hizo pesa walitaka kuona hizo pesa zao zichangie maendeleo ya watu katika hayo maeneo matatu, whether ni elimu, whether ni kuanzisha biashara au kukuza biashara au makazi na majengo. Na hizo pesa maalum wale waliokuwa wanatoa, wengine wala hawakutaka faida, ilikuwa tu ni gharama ya benki kusimamia, sababu lazima benki nayo ipate, haiwezi kuendesha bila faida. Lakini hakukuwa na mambo ya riba, ilikuwa ni ile gharama ya kusimamia. Kwa hivyo nilivyoenda nilishangaa kwa kipindi nimeenda, ilikuwa mwaka 2003 Novemba. Yaani mwaka huo walikuwa wanatoa pesa kama dola milioni 100 kwa mwaka ikielekezwa kwenye jamii, kwenye kazi kama hizo. Kwa hivyo ule mfumo, yani kwangu ningependa kuona labda Mkombozi Bank kuliko kutegemea tu hizo deposit za kawaida.
Wakaiga.
Wakaiga mfano kama huo, tutafute ile pesa au mifuko maalum ambazo zinawekezwa kwenye, zinaelekeza uwekezaji kwenye jamii katika maeneo ya msingi ambayo jamii inahitaji. Na naamini kwa kutumia mfumo huu wa jumuiya inawezekana kabisa kuandaa mipango na kuainisha mahitaji kuanzia ngazi ya jumuiya.
Ya, ni nashukuru sana kwa mawazo yako na experience ambayo umetupa. Labda neno lipi la kuweza kumaliza juu ya semina hii na unaona labda mwelekeo gani?
Mi nadhani ningependa nirushie changamoto kwa vijana, sababu nadhani tunapozungumza huu mkutano ulikuwa unalenga dira ya miaka 25 ijao.
25.
Sasa sisi sijui kama tutakuwa bado tupo kipindi kile. Ninavyoona sisi wajibu wetu sasa ambao tumeshapita huko nyuma ni kukabidhi, kama ni kijiti, sisi tukabidhi kijiti sasa kwa nyinyi vijana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningependa kuona kwamba baada ya mkutano huu kwanza vijana nao wapange, sababu unajua mtu anapokudai inakupa hamasa kwamba huyu kweli anahitaji. Kwa hivyo na mimi inabidi ninapata moyo wa kujaribu kujipanga kutoa kwa njia sahihi.
Kwa hivyo kama ni ushauri wowote au wazo, ningesema vijana, na labda itaanza na vijana wa Katoliki chini ya CPT, kuwe na kitengo maalum cha vijana watakaojipanga na kudai sisi ambayo tumeshapitia mengi, sababu nimeona wazee wengi hapa wana uzoefu mzuri, lakini imebaki kwenye ni hazina kwenye vichwa vya watu.
Imebaki kuwa kwao.
Sasa ni muhimu sana vijana waweze kutudai ili na sisi tujipange kutoa.
Yeah.
Mi nadhani hapo labda ndio tutakuwa na fursa ya kuendelea, sababu naamini kwamba mengi tayari yanafahamika, sio kwamba ni vitu havifahamiki. Nini cha kufanya? Mi naamini yani majibu yote yapo, na hizo mbinu za kutumia ili kuenda faster. Siku hizi nyinyi mna AI, hii artificial intelligence.
Yeah.
Mimi ni mwaka huu ndio vijana wangu wananifundisha. Unaona, nyinyi mna fursa ambayo sisi hatukuwa nayo.
Ni kweli.
Sasa mtumie hiyo fursa kuweza kuenda faster. Nyinyi ndio bado mna nguvu ya kukimbia haraka, lakini mtudai sisi ili tuweze kutoa tulicho nacho.
Basi tunakushukuru sana kwa muda wako. Nadhani maoni yako yatakuwa yanafuatiliwa na pengine kufanyiwa kazi. Tunakushukuru sana.
Haya, asante sana kwa hii fursa.
Haya, asante.